Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa. Leo tumemwalika mwalimu wa Mashujaa FC ama kocha wa Mashujaa FC kuzungumza naye katika chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Jambo kubwa ambalo limetufanya tuwe hapa ni kuzungumzia swala zima la maandalizi yake ambayo ameyafanya kuikabili Simba Sports Club kesho katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Mwalimu, karibu sana.
Nashukuru sana na nimekaribia katika Mnyasa Media. Kwa kweli tumefurahi kufika katika studio hizi. Kikubwa zaidi tunazungumzia mchezo wa kuwa kesho tuna mechi na Simba Sports Club, mchezo ambao utakuwa mkubwa Tanzania na mchezo mzuri. Tunafahamu Simba ni timu nzuri na sisi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni mechi ambayo ya ufundi zaidi, ya tactic technique, kwa sababu tunafahamu Simba ni wachezaji timu ambayo inacheza sana mpira na sisi tutakuwa tunaingia na game plan zetu, vijana wako vizuri na tumesha hapa maagizo vizuri, bila shaka kila kitu kitakwenda sawa.
Michezo ambayo umeicheza mikoani pamoja na kule nyumbani Kigoma, tumeona umepata matokeo na ukiwa unafurahia sana ushindi huo, na admini wako ana mtindo wa kuposti yule nyani nani yule Sokwe, Soke akiwa amefurahi sana, wakati mwingine amefunga kule Geita Gold, basi amechukua na madini.
Soko.
Je, ile furaha kesho itaendelea katika uwanja wa Azam Complex ili bwana Sokwe aendelee kufurahi katika mchezo huo?
Kwa kweli sisi tunakwenda kupambana na tuna imani kuwa vijana wana mwendelezo na wenyewe wana furaha sana kuona wanafanya vizuri katika mchezo huu. Kwa hiyo watakuwa na ari, moral kubwa kabisa kuona, sio kwa sababu ya kuwa ni wao, lakini ni kuipigania klabu yao Mashujaa ambayo iko sehemu sio salama sana. Kwa hivyo tukipata alama hizo, maana yake tunaendelea kuwa katika sehemu ambayo inawezekana ikatoka pazuri kidogo.
Simba Sports Club ilicheza mchezo wake wa NBC Premier League kule mkoani Morogoro dhidi ya Prison. Waliweza kupoteza kwa jumla ya magoli 2-1, lakini Simba alikuwa mwenyeji wa mchezo, lakini ikawa tofauti, Simba ikaadhibiwa, wakafungwa magoli 2-1 na hatimaye wakaja wakapona pona katika mchezo ambao umechezwa hivi karibuni kule Azam Complex. Je, kipigo kile kilichotokea Morogoro, nyinyi kesho mtakishusha tena kwa Simba Sports Club?
Mimi niseme mchezo wa Prison na mchezo wa Simba umeshapita. Nadhani Prison kaibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini kesho kuna mchezo kati ya Mashujaa na klabu ya Simba. Ni mchezo mwingine. Ni mchezo ambao kwanza unachezwa katika sehemu ambayo uwanja ni mzuri na nadhani utakuwa na washabiki wengi, kwa hivyo ni mchezo wa kuvutia. Kwa hivyo hatuwezi kusema tukasema kuwa tutawafunga Simba. Simba tunaweza kuwafunga kwa mujibu wa tukifanya makosa tunaweza tukawahukumu. Hata na wao tukifanya makosa sisi wanaweza kutuhukumu. Kwa kikubwa zaidi sisi tunaingia discipline ya kuheshimu na wao wanao nadhani watakuwa wanatuheshimu.
Manake mnaingia kwa tahadhari na Simba waje kwa tahadhari, kwa sababu wachezaji ni 11 na wao wana wachezaji vile 11.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Tuhame kidogo kwenye mchezo wa kesho. Tuzungumzie kwa ufupi draw ambayo imefanyika juzi kwenye CAF Champions League kwa ajili ya kupanga nani acheze na nani kati ya Young Africans na Simba Sports Club, na tumeona Young Africans wakidondokea kule Afrika ya Kusini kwa kabili Mamelodi Sundowns katika mchezo wa kwanza utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya tarehe 28 ama 29 mwezi huu. Na kwa upande wa Simba Sports Club wao wakidondokea kwa mafalao wa Misri Al Ahly katika mchezo ambao utaanza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya tarehe 29 ama 30. Mwalimu, karibu. Hebu tuambie, ni kipimo sahihi kwa timu zetu za Tanzania kwa hao ambao wamepangwa nao?
Mimi niseme kila mtu alikuwa na hamu ya kuona draw inakwenda vipi. Kwa hivyo kilichotokea manake tukipokee. Kwa hiyo sisi tunacheza na timu ambazo ni kubwa nazo katika bara la Afrika hili. Simba anakwenda Misri na Yanga anakwenda Afrika Kusini. Kwa hivyo hizi ni mechi ambazo zitakuwa ni mechi kubwa, kwa sababu tufahamu kuwa mechi kubwa. Ukikuta Simba ameshacheza na Al Hilal mechi nyingi sana za mabingwa, klabu bingwa, na Yanga nadhani wakati huo anacheza na Mamelodi kidogo ilikuwa Mamelodi iko chini kidogo, sio kama ile tuliiona. Lakini sasa baada ya kuimarika kwa klabu imekuwa sasa tumeona ni timu kubwa na timu ambayo timu yote ambayo inakutana nayo tunahisi sisi itapata upinzani. Lakini ukiangalia ni timu ambayo inajipanga kutaka kushindana, kuchukua makombe yake ya bara la Afrika. Lakini na sisi Kama Tanzania tumetoka juzi katika kombe la shirikisho ambapo tulikuwa tumeingia finali klabu ya Yanga. Kwa nadhani na wale Mamelodi pia wanaifikiria sana klabu ya Young African.
Young Africans.
Kwa hiyo sio Watanzania, mimi naona tusiwe na hofu ya kusema, tusiwe wanyonge kiasi cha kusema labda tunacheza
Tusiwe wanyonge. Na lile ni kubwa.
mechi makubwa. Hapana, mechi za kawaida. Na juzi tu Yanga ametoka kucheza na hiyo timu ambao wamecheza nayo Simba, wametoka 1-0, lakini tumeona jinsi Yanga walivyoonyesha upinzani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumeviangalia sana.
Ni sahihi.
Tumeona Mamelodi Sundowns nao vile vile katika ligi ya kwao juzi tu imetoka sare 6, imefungwa, imetoka sare, lakini imepata, sijasikia kama matokeo amepata mazuri. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambazo za kawaida sana, isipokuwa zina majina makubwa na timu maarufu, lakini sio zile unazokutana kila mwaka, na maana zinabadilika. Kwa hiyo tuangalie tu kuwa tunachokwenda ni tahadhari kubwa za kuwaheshimu na kuweza kuhakikisha kuwa tunakwenda kupambana na timu ambazo zinastahili kushiriki katika mashindano ambayo ya kimataifa.
Tumeshaona kwa Simba Sports Club ikiweza kuifunga Jwaneng Galaxy goli 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumeona kwa upande wa Young Africans wao walifanya mapinduzi makubwa zaidi. Mchezo wao ambao ulikuwa muhimu ni kuwafunga CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria, na walifanya hivyo kwa kushinda magoli 4-0. Tutarajie nini? Magoli yatakuwa mengi ama watashinda ushindi mwembamba na kutafuta sare ugenini, ama sare sare tuende kwenye matuta penalty?
Mimi sidhani kama mechi zitatokea kwa sare. Lazima mmoja atafungwa, lakini hata ikitokea penalty manake kwa ujue kama nguvu zilikuwa zimefanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja atafanya kazi kwa upande wake kuhakikisha kuwa anapata matokeo.
Zimefanya kazi.
Na na imani mimi kuwa timu za Tanzania zitaingia nusu finali.
Zitaingia nusu finali, uhakika mkubwa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, kocha wa Mashujaa anaamini timu za Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans zote mbili zitaingia hatua ya nusu finali. Manake wakiingia nusu finali tutegemee sasa kuingia nayo finali. Manake wadau wengine wa soka wanasema Simba akiingia upande wake kwa kumtoa Al Ahly akakutana labda na TP Mazembe, ama atakutana labda na Petro Atletico de Luanda naye akamtoa akaingia finali. Young Africans naye akafanikiwa kumtoa Mamelodi Sundowns akakutana na ASEC au Esperance de Tunis akamtoa, basi itakuwa dabi ya kwanza ya Afrika kuchezwa kwa ukubwa wake, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga wakaingia finali, itakuwa jambo la muhimu. Hilo linawezekana mwalimu?
Kwani isiwezekane? Huu ni mpira, mpira una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo tunafikiria si hali hii inawezekana likawa, kwa sababu tulikuwa na imani timu zetu hazivuki kutokana na magrupu yao yalivyokuwa yalikuwa ni magumu. Lakini mwisho wa siku wamevuka, wameenda wote robo. Kwa hivyo mpira ni mchezo wa maajabu sana na mpira una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo tuendelee kuzisupport klabu na tuendelee kufika kwa wingi katika viwanja vyetu kuwashangilia timu zetu ziweze qualified, kwa sababu kupata kwao na sisi baadhi ya timu vyetu tunapata nafasi nyingine tunapata kuwakilisha.
Kwa nini timu za Tanzania, kwa maana ya ukitoa Simba ukitoa Yanga zikabaki timu zingine? Tanzania tuna nafasi 4 za kupeleka timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mara zote ni Yanga au Simba, Simba Yanga. Kwa nini timu zingine, kwa mfano Mashujaa timu yako, kwa nini isipambane ikapata angalau nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ikaungana na timu nyingine tukana na timu 4 zote zikafanikiwa kuingia hatua ya group stage? Hii inashindikana kwa Tanzania?
Mimi niseme kuwa haishindikani. Haishindikani, kila kitu ni maandalizi. Yanga na Simba zimefanya maandalizi ya kutosha. Tumeiona Yanga sasa hivi sio Yanga ile ambayo iliyopita, ilikuwa timu ambayo ikifungwa tu pale uwanjani kuna kwa hapa kaliki. Lakini sasa unakuta timu imestaarabika sana, unakuta timu inapoteza matokeo, lakini watu wanakuwa ni mashabiki wanakwenda nyumbani vizuri, hakuna shida yoyote, uongozi umetulia. Kwa hiyo vitu ambavyo vimebadilishwa sana katika soka na Simba vile vile. Kwa hiyo ni timu ambazo zimeamua kubadilika na kujipanga, kuona zinashiriki ligi yao kwa kuhitaji nini. Hata walimu wanapokuja wanaambiwa malengo ya timu hii tunahitaji kufika tufike pale fulani, tufike pale fulani. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni masuala ya kujipanga. Hata na sisi timu ndogo hizi tukiamua kujipanga kweli kweli tutafika na tutaona kwa tunapata uwakilishi mzuri.
Kwa ufupi, hebu iangalie Mamelodi. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana wa ndani kulingana na timu yoyote hapa barani Afrika. Yaani wachezaji takriban karibia 9 wote wanatoka ndani ya nchi ya Afrika ya Kusini, kwa maana ya raia wa Afrika ya Kusini. Siri ikoje mpaka Mamelodi Sundowns wamefanikiwa kuwa na wachezaji wengi wazawa kuliko klabu yoyote barani Afrika?
Cha kwanza ni kuweza kuwa waliamini wachezaji wa nchi yao. Waliwaamini na wanajua hii ni Mamelodi Sundowns utaka kuizungumza lazima uzungumze kuwa ni Afrika Kusini, na Afrika Kusini pana wachezaji wengi. Kwa hivyo wachezaji ambao wanaweza kucheza timu hii wacheze. Kwa hiyo nao ndo walichokifanya. Mimi na imani sio tisa. Tisa tunawaona tu, lakini na imani wako zaidi ya tisa.
Wako zaidi ya 9.
Kwa hivyo inawezekana wageni ni wachache sana pale. Kwa hiyo kama ni wageni ni wachache, manake mpira wao nane Afrika Kusini kuna wachezaji ambao wana uwezo, wana viwango vya hali ya juu na wana uwezo kucheza mpira popote Afrika hii. Na sisi tumeona wapo wachezaji wetu kule kutoka wanacheza hapa hapa Tanzania. Wanacheza hapa hapa Tanzania kutoka wapo kule na kuna Afrika Kusini wapo baadhi ya wachezaji wanacheza timu zetu kubwa hizi.
Akina Gadiel Michael.
Kwa hiyo ukiangalia kuwa ligi ya Afrika Kusini ina wachezaji wengi wa ndani na wanafanya vizuri. Kwa hivyo tuamini kuwa walichokifanya wale ni kuwapa nafasi wachezaji wao na kuweza kuimarisha klabu yao.
Kwa jicho la kwako kama mwalimu, una labda unavyoona madhaifu ya Simba yako wapi ili wayafanyie kazi kabla ya michezo hiyo haijafika, na Yanga madhaifu yao yako wapi kama mwalimu ili wasisababishe fedhea ndani ya nchi yetu ya Tanzania? Madhaifu yao yako wapi?
Mimi niseme hakuna fedhea. Hakuna fedhea kwa sababu timu zote ziko bora. Mimi sijaona kama Simba wana madhaifu kwa sababu juzi wamefanikiwa qualified katika robo finali. Na Yanga wamefanikiwa qualified katika robo finali. Kwa hiyo mimi naona bado timu ziko bora na tuwe na imani nazo tu kwa kile ambacho wanakiamini walimu wao basi waendelee na sisi washabiki kukiamini.
Swali la mwisho la uchokozi. Wakati unafundisha timu tofauti tofauti, inawezekana kuna mechi moja timu yako ilipokea kipigo kikubwa mpaka kwenye kambi yenu kukawa na shida, na wewe mwenyewe ukajisikia vibaya sana, ukataka labda wafanyie kitu kibaya wachezaji. Ni mechi gani ambayo iliwahi kutokea hilo ukapokea kipigo kizito na roho yako ikaumia? Na kama kocha mnajisikiaje mnavyopigwa vipigo vizito na timu pinzani, inakuwaje?
Kwanza labda mimi nikwambie tu, nikwambie kuwa mimi toka nije nifundishe mpira Tanzania sijawahi kufungwa goli 5 na timu yote kubwa katika nchi, goli 5 sijawahi kufungwa.
Timu tano, goli 5 hajawahi kufungwa.
Kwa hivyo mimi kikubwa zaidi nilipata tu kuna mechi moja ambayo sitoisahau, mechi ya Azam na Tanzania Prison. Hiyo kidogo kwa sababu tulikuwa tuko katika game plan zetu na tuko katika matayarisho mazuri, lakini bahati nzuri bahati mbaya goalkeeper wetu Aaron Kalambo kipindi kile alipata matatizo ya kuumwa, kwa tukaweka goalkeeper namba 2. Kwa kweli kulikuwa hana uzoefu mkubwa, kwa hiyo ndio ikatukuta kuwa tumefungwa goli 4.
Goli 4
Kwa hiyo ni goli ambazo nasema kuwa
zilikuumiza.
zilituumiza kwa sababu tulikamata sana mechi, lakini aina ya goli tulikuwa tukifungwa zinatokana na ugeni wa goalkeeper wetu, sababu tulikamata sana mechi na ilikuwa mechi nzuri sana, mechi bora sana katika mechi zilizotokezea kuwa bora, na hiyo ilikuwa kuwa bora sana, lakini mwisho wa siku tuliambulia goli 4-1 nakumbuka kama hivi, na hii imetokana kila tunavyocheza, lakini goalkeeper wetu alikuwa uzoefu mdogo, kwa hivyo alikuwa anafunga magoli ambayo hayastahiki, lakini hatukuweza kumlaumu.
Ugeni wa golikipa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Baadaye ilimsikitisha zaidi wachezaji wakawa ndani wanasikitika, wengine wanalia sana vilio kwa sababu hawakuamini kilichotokezea, na tulikuwa na ubora.
Manake wachezaji wanavolia huwa wanaumia.
Waliumia kwa sababu ile mechi wana imani kuwa angekuwa goalkeeper wao yuko golini isingekuwa vile, ingekuwa matokeo mazuri. Sasa tuliikamata sana game.
Inapotokea labda timu imepoteza, wachezaji huwa wanalaumiana wao kwa wao, au basi anasema tuyapokee matokeo.
Kwanza wanayapokea, lakini kuyapokea kwake, unajua inawezekana mtu kafanya kosa la kizembe, wanamwambia, wanafahamishana, lakini kufahamishana kwake ni pressure, sababu wanatoka katika game na game pengine walikuwa wanahitaji, kwa hivyo lazima watakuwa wanalaumiana, wewe bana ulifanya kosa hili, wewe bana pengine kila siku unaambia hivi kila siku, lakini ndio hivyo.
Inatokea basi mnaadhibiwa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza na kocha wa Mashujaa FC na tumemuuliza swali la uchokozi katika ufundishaji wake wa hizi timu za Tanzania bara. Je, amewahi kupokea kipigo kizito cha kumfanya kwamba moyo wake usononeke? Anasema hajawahi kufungwa goli 5, kwa maana wengine anapigwa 5-5. Yanga naye amewahi kupigwa 5, Simba naye akapigwa 5 na timu zingine zimepigwa 5 kama ambavyo imewahi kutokea hivi karibuni. Lakini yeye anasema amewahi kufungwa goli 4 tu na timu ya Azam FC, ni kwa sababu ya golikipa wao muhimu walimkosa kwenye huo mchezo na hatimaye akapelekea kuwa na sononeko kubwa kwenye moyo wake na wachezaji wake. Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana basi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumefikia mwisho na uendelee kuwa nasi wewe ambaye hujasubscribe, nikombe sana usubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Baki nasi mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi hapa hapa.